Naam, karibu sana ambapo unasikiliza Baraka1 TV, ikiwa ni tarehe 13 za mwezi wa tuko mwezi wa 10 2025, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa 7 majira Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako hapa Rajabu Akili Kabonga. Mtatuia radhi sana kwa siku ya jana, maana sauti ilikuwa kama inataka ilikuwa chini sana, kwa hivyo kusikika vizuri, lakini tumeweza kurekebisha. Unajua mitambo inakuwa iko hivyo sometime, lakini hakuna ambacho kinaharibika, kila kitu kinaenda sawa. So karibuni sana na tuendelee kuungana wote kwa pamoja kwa lengo la kuweza kufikisha hili gurudumu la habari pamoja na maelezo pia uchambuzi kutoka kwa watu mbalimbali. Kuna taarifa moja hapa ambayo na tuko nayo na inatakiwa tuweze kuifikisha, lakini kutokana na mazingira ambayo ilikuja inatulazimu kwanza tuweze kumtafuta kwanza ndugu yetu hapa, tumsikilize nini kinaendelea katika hayo maeneo kabla ya kuweza kujua uhalisia wa hayo maeneo, nini ambacho kiko kinaendelea. Ya, na nilikuwa nasema kwamba itabidi kwanza kuweza kumtafuta ndugu yetu hapa.
Halo.
Ewa, mambo ni aje ndugu yangu?
Na shukuru Mungu bwana, labda nyie.
Ya, si huku ni sawa, naona na kutoka kwenye usingizi.
Na basi haina noma bwana.
Huwa wakati wa moto sio wakati wa kulala bwana, tukiwa kuwa macho muda wote. Unajua tena.
Ndio bwana.
Ya, juzi na jana tulikuwa tuko na vitu ambavyo vilituzuia, lakini hali sasa hivi kule ikoje?
Ndio. Sikia nilikuwa kufuata kwenye mtandao kunani, nilikuwa kufuata kwenye media nikasikia ukasema isi mtandao ilikukoroga juzi na jana.
Yeah. Vipi sasa kule baada ya yale yalotokea huko maeneo, hebu tuambie nini kilifanyika na sasa hivi hali sasa iko vipi?
Wala kufuata. Bo, jana depuis 4 heures du matin mapambano yalianza Chivanga,
Maeneo ya Chivanga.
Maeneo ya Chivanga panayo na metiza Chivanga. Ni mu Parc National ya Kahuzi-Biega, ni nani ya bachi ya ni bureau kwa ya bachi ya PNKB pale. Ni bachi ya garde park nyo wanakuwa wako pale, bakosha kuwa pale ni aba kahoko. Alors yao kukua pale balipiganaka kwanza mbele ya pale, wakapigana betu wakaparekipera kakisha wakabatosha. Bo balikuwa pale, balikuwa mu mwingine mwa wanaita Chombo, Chibinda, Kashanja na Kafumae. Hizi nyuma mingine zote ziko sasa yulu ya miti, kuko ziko yulu ya Kavumu na miti vile. Bo, alors nyuma hapa Chivanga kulikuwa ka barriere tuwaka naishi nyuma yapo watu ya kwenda nani Bunyakiri, ni njia directement kwenda Bunyakiri. Ndio jana walianza pigana 4h du matin, tukafaulu kuwashusha kuwatosha Chivanga, wakawashusha ku Chombo, tukarekipere Chombo, Chibinda. Hapa Chibinda ni mwingine iko naangalia deja mukavumo ni ulu ya Inera Mulungu kule.
Jana tukabashusha Chibinda, tukabashusha Kashanja, tukarécupérer na Kashanja nako na Kafurumaye. Sasa ifika Kafurumaye njo base kabisa, njo walisimama pale, waliseka masasi mingi, tukafaulu kubashusha tena pale Kafurumaye, bakashuka kabisa, iko nakimbia mpaka miti centre. Walifika miti centre njo wakafunga hii barabara, hii route principale, wakafungia kule juu oneke bako Kavumu na banaoccuper na base ya Nyamunyunyi ilikuwa ka FARDC njo wanaiocuper.
Yeah.
Yo jana wakakia panda renfort wao katoka Nyamunyunyi kapanda Kafurumaye, mais habikufaulu. Masasi ilifika jana partir ya 17 ya 14 14 15 sasa nianza kuita kwa telefono, kaniandikia kama huko juu ya mtandao ama kuisha kuwa pose metusha récupérer ma mingine yote gisi iko tano.
Hiyo ni kazi yenye ilifanyika jana hiyo.
Jana ilikuwa kazi ilifanyika na FARDC na wawaza waza.
Na waza waza.
Kazi ya jana kabisa, siku ya Mungu.
Kwa
Jana ma 17h 18h bakaanza tena masasi ya mwe nani ya Kafurumaye, mais hawakufaulu kututosha paske sasa nikia ongea mwa ile ma 18h kaongea na komanda mwa akaniambia kama njo vile habakufaulu, mais meeting iko prévu leo. Bakanipangia maere gisi batafa meeting leo, après batafa meeting na 7h Chombo, 9h batafa meeting Chibinda, batafa meeting na 11h Kashanja, kisha 17 wanafaa meeting Kafurumaye.
Ah, okay.
Nikamuuliza sasa, je, hamutufanye kwa kureculer ama hapana? Kaniambia ordre ilitoka tuangalie gisi ya kurécupérer aéroport ya Kavumu, iwe gisi ya kuravitailler pale.
Okay.
Ile kanirassurer juu maniveaux za makatana kule makale walikuwa napigana nako juu mwai semaine nao iliisha, walikuwa napigana kule gisi ya kufunga manje kusudi Goma kusitoke renfort ya njo ilipitikana jana bile.
Okay. Na mpaka sasa hivi sasa leo hii lundi, tuko lundi sasa hizi. Hakuna dalili yoyote yenye ilijitokeza kwamba tumefanya tena repli stratégique nyingine ama tuko tu katika maeneo yote mpaka sasa hivi?
Oh, mpaka sasa hivi sisikie niliita nyonye na ule mkuu wa usiku ma 18h akaniambia hakuna vya reprise, akaniambia kuna vya reprise stratégique pale, bali kamata égale kukamata.
Akarassurer tuko pale mpaka sasa hivi. Na objectif ni kusonga mbele.
Objectif ni kusonga mbele.
So nafikiri
Mwa ile busiku ya ma 18h ma 19h ndio sasa walikia panda sasa tena renfort yabo, walipanda 3 camions na jeep tatu, wakapanda ngambo ya Bagira kwenda renforcer Bushwira, tena walirudia tena Bushwira, rudia tena Bushwira. Objectif yabo wakaingia directement Bushwira, Chitungano na Chamishi. Hawakufaulu kufika Kasirusiru, hawakufaulu kufika tena kule Kasirusiru. Mais na matumaini ya kwamba mwa ile jour balipanda kule juu baliente ba waza waza balituma macommuniqué ku masomo, watoto wasiingie ku masomo, baache.
Kuna moto utawaka kule.
Kuna moto itawaka kule.
Yeah.
Ndio.
Eyo, mi nakushukuru sana. Hatuwezi malizia hivi bila kutoa appel ku jeunesse yote ya ville ya Bukavu, Goma na maeneo yote ambayo kuko M23. Leta message yako nyingine.
Ndio. Message yangu ya kutoka ku jeunesse yote ya ville ya Bukavu, Na Goma vile vile mateso yanazidi, antuka mateso inaendelea kuzidi. Na mimi nilete kutoa tu pole sana sana ku babiana ya Kadutu walifanya mitingi hapa resama mwa semaine. Ilionekana babiana mingi ya Kadutu yenye ilijisalimisha kwa bakahoko paske huenda yabo ni watu ya mingi kukufa, batakufa kabisa juu habatafaulu. Ni kuona kama Rwanda ishaanza ona kama nini batu yabo ya mingi bameishia Kongo. Ulie bene natoa batu Rwanda bane kamata bengine Kongo kwa kumalizia maisha. Ile ni pole sana kwa vijana yetu ya Sud Kivu. Antuka kubitu yenye biko binaendelea na maprocessus ze president ko naendamo na mwanaona hali yetu kwamo haizi endelea kuwa na support ya watu. Juu haba ni adui ni adui. Antuka adui ni adui. Ukishiriki adui nao kesho utakuwa adui, utajipotezea, utakulia kesho yake.
Yes.
Ndio maana haina maana babiana yetu bandetu kushiriki aba batu sana.
Okay.
Haina mzuri sana. Ndio vile antuka babiana plutôt bajiunge mu FARDC basaidia bazalendo. Tupige adui, tumuondoe, tuishi na amani. Njala mingi Bukavu, njala mingi Goma, tunasufrire mufaso zote, tunateseka mufaso zote na adui. Utawala wa Munyarwanda sio utawala, ndugu yangu.
Okay wana, sasa na kushukuru sana. Mengine tutaendelea kugarde contact. Ewan, usiwe unapanikia wakati nakwambia subiri tuongee baadaye. Unajua mambo inakuwa iko naingiliana sana. Unajua wewe ni mtu muhimu sana kwa yale maeneo.
Asante bwana.
Nakushukuru sana bwana. Okay. So huyu ni mtu wetu wa karibu sana. Unajua nilikwambia tuko na watu wengi ambao tunashirikiana nao na wako kabisa kwenye maeneo husika ambako nikisema nitafute mtu mwenye yuko pembeni ya Corneille Nangaa na nampata. Nitafute mtu mwenye pembeni na Bisimwa na ananipa habari za Bisimwa. Kwa hiyo wala msiogope. Hizo ndo hali ambazo ziko zinaendelea huko. Ejide Kizenga Tembele, King Sele, the only one king from USA. Ndugu zangu niwaambie, nilikutana na dada yetu kutoka Bukavu wakati tuko pale Luvungi pale. Yeye ni msikilizaji mzuri sana wa Baraka1 TV. Anaitwa nani, ngoja nikumbuke jina. Anaitwa Mama Chanda. Mama Chanda, asante sana kuwa natusikiliza. Alitoka Bukavu na hivi yuko Luvungi pale. Sasa baada ya kuona logo ya Baraka1 TV na kuniona akasema, bwana nakusikilizaga sana sana sana, nafurahi sana kukuona bwana. So pale tukatengeneza inakuwa kuna familia. Unajua tuko tunasikika na mamilioni ya watu milioni 12 na zaidi ambao wanasikiliza, sio jambo la mzaha. Kwa hiyo nashukuru sana. Nashukuru sana kwa watu ambao mko natusikiliza, na Mungu aendelee kuwatia nguvu na kuwabariki pia na kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Tutafutane na mchambuzi wetu ambaye tutazungumza sasa haya mambo. Nafikiri umesikia ushindi ambao tumejinyakulia jimboni Kivu ya Kusini kuelekea maeneo ya miti. Nafikiri ni tarafa ya Kabare huko ambako Waza Waza na FARDC wameendelea kufanya kazi kubwa sana. Na hii inatuweka nafasi gani kwa sasa hivi? Tumuulize mchambuzi wetu atupe takwimu kwa hii ambayo iko inaendelea sasa hivi. Naona ndugu yetu Saidi kama hajawa tayari sasa hivi, lakini akiwa tayari Ataingia, tutamuunganisha. Nilikuwa nazungumzia hili swala, ushindi ambao tuko tunautengeneza sasa hivi unakuwa kuna ushindi wa kipekee sana na unatuweka katika mazingira ya force. Unajua M23 sometimes wanakuwa wako wanajinadi na wanajidai pale ambako wanajikuta kwamba kwa mfano wanachukua Sud Kivu tuko na province 9 na territoire 9 mu Sud Kivu. Sasa bakijikuta mwezi territoire 9 wanachukua swati tuseme 5, wanachukua sisi ama city, wanakuwa wako na maeneo mengi territoire za Sud Kivu, kwamba M23 ukijikuta kwamba wanachukua sehemu kubwa ya province ya Sud Kivu, so ile itawafanya wao waweze kujinadi sana na kujiweka kwamba wako na niveau moja yenye iko kubwa.
Katika
Kwa hivyo watalazimisha serikali kuweza kuzungumza nao, na hivyo wanakuwa wako na mukote ya position ya mzuri. Lakini endapo sisi serikali na wazawaza tutachukua maeneo makubwa kuwazidi wao, hii itatufanya tuweze kuwa na moadiri, na ndio maana hizi maatake ambazo ziko zinafanyika sasa hivi za kuenda na récupérer. Donc hizi ni mashambulizi za ratissage. Wanaenda sasa wanasawazisha, wanaenda wanasafisha. Umesikia kutokana na mtu wetu wa karibu, mimi nawaitaga watu wangu wa karibu ambao wametupa hizi taarifa. Lengo ni kwamba tuingie mpaka kwenda kufanya mambo makubwa na kuwaweka magaidi wa M23 kwenye hatua ya kusema kwamba wajikute hawana cha kukimbilia, hawana cha kukimbilia na hawana pa kukimbilia, kwa sababu tutakuwa tumedhibiti kila maeneo. Maeneo ya Shabunda, Walungu, Shabunda, Kalehe, Uvira, Fizi, Mwenga, Walungu, Kamituga. Unaona hizi zote ni materitoire zenye ziko mu province ya Sud Kivu, na hizi ni province ambazo ni territoire ambazo Shabunda tuko sisi, Kalehe tunagawanya hivyo hivyo, Uvira tuko sisi, Fizi tupo sisi, Mwenga, Walungu hivyo na sehemu zingine. Magaidi wao wanachukua chukua ule buma village, unasikia ka village sasa hivi tuseme mu territoire ya Uvira Katogota, sasa Katogota hivyo, unaenda nafasi nyingine unasikia viko Bushwira hivyo, unasikia viko hapa hapa, lakini zile maeneo makubwa zenye kuwa na mantiki kubwa ziko chini ya mikono ya Fardc pamoja na wazalendo, na hili ni jambo la kujivunia sana. So mambo mengine ni watu kuweza kujitengenezea mazingira ambayo serikali yetu sasa iweze kufanya hii kazi ya moja kwa moja na kuweza kuchukua maeneo yote ambayo yako mikono magaidi wa M23. Naona tuishie kwanza hapa, na nitoe shukrani kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Mengine tutakuja kujadiliana majira ya saa 9 ambako utashuhudia, tutazungumza kuhusiana na kile ambacho kilifanyika Luvungi kwenye mkutano wa wazalendo, kisha yale yote yaliongeleka pale. Baada ya kuwa umeona nusu kwa Baraka1 TV asubuhi, utakuja kuiona yote sasa kupitia Mwangaza Television. Kuna watu wanasema kwamba wako wanaandika Mwangaza Television, inakuja Mwangaza ya Kenya. Ingia hapo kwenye description, hapo description huko link, huko lien, gusa hiyo lien hapo na itakupeleka hadi kwa Mwangaza Television. So asante sana na niwashukuru wote.